Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji, na leo tunaendelea tena katika usiku wa kisasi wanaoita hivyo wana Yanga, usiku ambao utakuwa na damu na ni usiku ambao ni wa kukata na shoka. Na leo tunaendelea tena kuangazia katika kikosi cha Yanga maandalizi walioendelea kuwepo nayo, na ni maandalizi makali tunajua, na ni siku nyingine tena tuko pamoja. Na leo kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uendelee kuwa nasi siku zote. Na hapa tukiwa tunaangalia, wanakwambia maandalizi mazito kuelekea mchezo wetu Jumatatu dhidi ya Ihefu Sports Club. Ukiwa unaangalia kwa upande wa kushoto ukinamuona Mayele akiwa katika picha ya mazoezi makali kuelekea mechi hiyo, lakini pia kwa upande mwingine tunamuona Mr. Romalisa akiwa katika nafasi yake akiwa anatoa pasi, na haya yote ni maandalizi ya mechi ya Ihefu akiwa amealikwa mtu. Na hapo unaweza kumuona Mr. Sure Boy akiwa anatoa pasi ya upendo kabisa, akionyesha kwamba ni namna gani hiyo Jumatatu atakufa mtu, maana ni maandalizi ya kulipa kisasi kilichotokea huko Ihefu. Lakini pia hapa unaweza kumuona Mr. Tuisila Kisinda, tunamuita Mr. Speed, akiwa naye katika mazoezi makali kuelekea mechi hiyo ambayo watu wanaisubiria na kuitamani sana. Lakini hapa unaweza ukamuona mchezaji mwingine wa Yanga akiwa katika mazoezi makali, lakini hapa wanamuonesha tena Mr. Mayele akiwa na mwenzake wanapumzika. Na upande wa pili tukiwa tunaangalia comment haraka haraka, wanakwambia Ihefu atapigwa kama ngoma, hata sahau hadi patakapokuwa mna msemaji. Lakini mtu mwingine anakwambia hunter who cannot miss, anaweka na alama ya fire. Huku mwingine kwambia Ihefu ya kuipigia mazoezi mazito kweli, hapo anaweka emoji za kucheka akiwa anamaanisha kwamba mbona kama Yanga wanaogopa moto wa Ihefu. Lakini mtu mwingine anakwambia kama kuna uwezekano Mayele ajengewe sanamu tu pale Jangwani SA, na kuweka alama za mikono kwamba anakubali moto wa Mr. Mayele. Lakini mtu mwingine hapa anakwambia nilipomuona Bigi tu basi amna mazoezi mazito hapo, kwa maana anakwambia alipomuona Bigi tu akasema amna mazoezi mazito hapo. Anakwambia mwingine nimemisi Young Africans mama tusamee. Anakwambia nimemisi Young Africans mama tusamee. Lakini mwingine anakwambia afu mtaona Morrison anakuwa mwisho kuingia kambini, wakati aliondoka kwenda kwao bado ligi inaendelea, mtanambia nipo hapa. Anakumbushia kidogo kwamba Morrison huenda akawa ni wa mwisho kurudi kambini na wakati alikuwa nyumbani. Lakini mtu mwingine anakwambia all the best my team, anakwambia all the best my team. Mwingine anakwambia Predator huyu hapo, kwamba mfungaji yuko hapo, au sio? Anakwambia kumbe bado Kisinda tupo naye tena, anaweka alama za kulia kwamba hakuamini kama Kisinda bado yupo tena katika kikosi cha Yanga. Huyu hapa tukiwa tunamwangalia upande wa kushoto anakwambia bado Kisinda tupo naye tena, anaweka alama ya kulia. Usajili vipi? Lakini naona mnatuchanganya hadi sasa hivi kimya. Au wanauliza wengine kwamba usajili vipi, wanaona wanachanganya mpaka sasa hivi bado kimya. Na hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza. Until next time, bye bye.